ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اليوم بعون الله تعالى سنتكلم حول لا تجرح قلبك وقلب غيرك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wetu wa leo katika hotuba yetu hii ya leo, tutakumbushana kuhusu usiumize moyo wako, pia usiumize moyo wa mwenzie. La tajrah qalbak wa qalba ghairik, usiumize, usiujeruhi moyo wako, lakini pia usiumize na kujeruhi moyo wa mwanadamu mwenzie. Ndugu zangu katika imani, maisha ya Muislamu ni maisha murtabitan bisaada, maisha murtabitan biraha. Maisha ya Muislamu ni maisha yenye kufungamana na furaha. Maisha ya Muislamu ni maisha yenye kufungamana na amani. Ikiwa itatokea jambo lolote linalokuja kuondoa furaha hiyo kwako au kwa Muislamu mwenzie, ni vema ukajikita kuhakikisha jambo hilo si endelevu, kwa sababu likiwa endelevu litakudhuru wewe, lakini pia litamdhuru ndugu yako. Kwa hivyo maisha yetu ni maisha ya amani, ni maisha ya furaha. Furaha ikipatwa na kasoro, tayari dosari imetokea na moyo huanza kupata maumivu. Hivyo nimependelea tukumbushane jambo hili ili tuwe ni wenye furaha duniani na akhera. Maashara almuslimin, fihi ahwalun allati tuaddi ila jarahati alqalb, Kuna baadhi ya matukio, kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu akiyafanya au akayapa kipaumbele, mambo hayo yatasababisha maumivu ya moyo. Mambo hayo yatasababisha moyo kupata maumivu, lakini waweza kumsababishia pia mwanadamu mwenzie naye akapata maumivu. Ili nyoyo zetu zisipate maumivu, ili tusiumize nyoyo zetu, jambo la awali Muislamu anatakiwa kulifanya fi hayati, katika maisha yake, la tusghi linnamamin, usimpe sikio mtu ambaye ana tabia ya kufitinisha watu. Usimpe muda, usimpe kipaumbele yule ambaye unafahamu huyu ni namam, lengo ni kuja kufitinisha. Ukimpa masikio yako atakudhuru, ataujeruhi moyo wako, lakini na wewe hautokuwa na amani, utaishi katika hali ya maumivu. Hatua ya kwanza ya kuzuia maumivu ya moyo, la tusghi linamami. Jaa ahad, alikuja mtu mmoja ila Wahab bin Munabbih faqala lahu inna fulana shatamak. Alikuja mtu mmoja kwa Wahab bin Munabbih akamweleza kuwa mtu mmoja anakutukana, anakusema ovyo, anakuchafua. Faqala lahu Wahab, akamjibu tilka sahifatuhu falyamla'aha bima shaa, hilo ni gazeti lake, hilo ni daftari lake. Sana nisema mie ajaza atakavyotaka kujaza katika daftari lake. Kamkatisha habari ya kuendelea kumsikiliza. Akaja mtu mwingine ni rajulin saleh. Huyu haya maneno ya kwanza aliambiwa, alimpa jibu la shortcut huyu ambaye imekuja na uzushi. Kila ni rajulin saleh, mtu mwema pia aliambiwa inna fulana shatamak. Haya mazungumzo maneno ya mwanzo aliambiwa Khalid ibn Walid. Haya ya pili ndio Wahab ibn Munabbih akamwambia hivi, ama wajada shaitana rasulan ghairaka. Alivyokuja mtu kumweleza fulani anakutukana, kuwa fulani anakuchafua, mjini anachakaza jina lako, akamwambia, akamjibu hivi, sheitani hajapata mjumbe zaidi yako, mjumbe wa kubeba ujumbe ukaja kunifikishia, sheitani hakupata zaidi yako. Hawa waja wema hawakutaka kuwapa nafasi wafitinishaji, hawakutaka kabisa. Alikuja mtu mwingine kwa Imamu Shafi'i akamwambia inna fulana shatamak, fulani anakusema vibaya Imamu Shafi'i, anakuchafua, anakutukana. Imamu Shafi'i akamjibu huyu aliyepeleka ujumbe kwake, in sadaqta fa anta namam wa in kadhabta fa anta fasiqun, kama haya unayosema ni kweli basi wewe ni mfitinishaji, na kama umezua, kama umesema uongo, basi wewe ni fasik. Ndugu zangu, tuko na maisha ya kupenda ubuyu, kupenda umbea, na umbea umepewa jina ubuyu, mpaka ubuyu wenyewe asili. Mtu akisikia nina ubuyu hafikirii ubuyu wa asili, anafikiria ubuyu wa umbea. Haya maisha haya, na mpaka inafikia hatua vipindi maalum vinawekwa, vipindi vya umbea. Tukiapa nafasi tutaumiza nafsi zetu, lakini pia tutaumiza nafsi za watu wengine. Kwa hiyo suala hili tulipe onyo, ifikie hatua mtu aseme basi, kwa sababu mtu anakuja na kueleza jambo, hajaondoka anakorejea, tayari wewe unaanza kulia kwa yale maneno ambayo umeambiwa. Umesema moja, mbili, tatu, jana ilikuwa hivi hivi hivi, mpaka hajaondoka unaanza kulia. Umeumia hujaumia? Tayari moyo wako.
Umeshaupata maumivu. La tajrah qalbak, usiujeruhi moyo wako kwa mazingira haya. Qila lirajulin aidan salih fulanun shatamak qala huwa ramani bisahmin falam yusibni falimadha hamalta sahma wa gharastahu fi qalbi. Mmoja katika waja wema aliambiwa fulani anakuchafua, fulani anakusema vibaya, akamwambia huyo amenitupia mshale akanikosa, kwa nini wewe umebeba huo mshale ukaja kuchoma kabisa katika kifua changu? Wakati anazungumza mimi sikusikia hayo maneno, hayakunifikia. Wewe umeona hutosheki, umebeba kabisa ukaja kuchoma kabisa katika kifua changu. Tuache hali hii, inaumiza nyoyo, lakini pia inapelekea kuchukiana. Hali ya pili katika hali ambazo tunatakiwa kudhibiti nyoyo zetu kuto kupata majeraha na kuto kuumizana na watu wengine, tatabu ma la ya'nik, kufata vitu ambavyo havikuhusu. Unapekua vitu havikuhusu, achana navyo. Mambo hayakuhusu, achana nayo. Kwa sababu gani? Hiyo hali inaweza kupelekea wewe kupata maumivu makubwa sana. Kwa sababu gani? Jambo halikuhusu, umelivalia kidedea. Halikuhusu, umelivalia kidedea. Unafikia hatua mpaka mwenyewe unaanza kuumia, mwenyewe unaanza kujiuliza, hivi kwa nini nilikuwa nafuatilia hili jambo? Kwa sababu gani? Halina manufaa kwako. Rawa Imamu Tirmidhi min hadithi Aba Huraira radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Imamu Tirmidhi kapokea hadithi, hadithi anaisimulia sahabi aljalil Aba Huraira ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Mambo yasiyokuhusu achana nayo. Ukiapa kipaumbele unajiumiza, lakini pia wewe unaweza kuanzisha fitna. Mambo hayakuhusu umeyashupalia, ukazua fitna, ukazua tafrani, watu wakatengana, watu wakavunja undugu, watu wakapitana bila hata kusalimiana kwa sababu yako, kwa sababu umefuatilia yasiyo kuhusu. Kwa hiyo kufata mambo yasiyotuhusu tutajiumiza kwanza, lakini pia tunaweza kusababisha kuwaumiza watu wengine. Allah atuepushe na sifa hii ili tupate usalama duniani na akhera. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ashara almuslimin ahbabi fillah usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. La tajrah qalbak, la tajrah qalbak wa qalba ghairi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana usiujeruhi moyo wako na moyo wa wanadamu wenzie, usiujeruhi. Hatua ya kwanza, kuto kumpa kipaumbele mbea ili tubaki salama. Hatua ya pili, tuwe na tabia ya kufuatilia mambo yanayotuhusu. Jambo halikuhusu achana nalo ili ubaki salama na usianzishe tafrani mjini, tafrani katika familia, tafrani katika jamii. Lakini pia jambo la tatu, annatasifa bisifati al-afu. Tusifike sisi wanadamu Waislamu, tusifike na sifa ya kusamehe. Tukisamehe tutatibu matatizo ya nyoyo zetu. Wanadamu wanatembea na nyoyo zinaongea. Mmoja anafikiria ni jinsi gani amdhuru mwanadamu mwenzie, amemkera, amemuudhi. Wakati mwingine mtu anatamani awe mchawi ili akamvamie tu akamwangamize, amekerwa.
Anatembea anatamani awe na shari fulani ili akamkomeshe adui yake. Moyo unapata maumivu, yuko peke yake analia, yupo ndani peke yake analia, kitandani kwake analia, kuna mtu amemkwaza. Samehe ili utibu hilo tatizo. Samehe ndugu yangu katika imani, ili moyo wako ubaki salama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanyiwa mabaya mengi sana, madhila mbalimbali. Maswahaba wamefanyiwa mabaya mbalimbali, watu wema wamefanyiwa mabaya mbalimbali. Bilaf, katika hali ya kusamehe, ashu wahum salimin, waliishi wakiwa katika hali ya usalama wa nyoyo zao. Bahthi mbalimbali zinaonyesha wanadamu wengi wana majeraha, wana hali ya kuumia katika vifua vyao kutokana na mabaya waliotendewa na hawakusamehe. Watu mbalimbali, nyoyo mtihani, moyo uko katika hali mbaya. Kila saghir wa kabir, dogo na kubwa aliyofanyiwa baya kalitunza, kila akikumbuka analia. Maisha yenyewe mafupi haya, jitibu, jisaidie, lakini pia tusitengeneze mazingira ya kuendelea kuudhiana tu, kuudhiana tu. Asir bima'rufin fa innaka rahilun watruk quluba an-nas nahwaka safiya, watruk quluba an-nas nahwaka safiya, wadhkur min al-ihsani kulla saghiratin, wadhkur min al-ihsani kulla saghiratin fallahu la takhfa alayhi khafiya. La mansab huna, la mansab yabqa, wala rutbun huna. Ahsin fadhikraka bil mahasin kafia. Ndugu zangu, ishi vizuri, ishi na tabia ya wema, usiwakwaze watu. Muda si mrefu wewe rahilun, utachukuliwa, utapelekwa kulazwa katika maisha ya awali, katika maisha ya akhera, baada ya kutoka katika haya maisha ya dunia. Ni muda mfupi tu. Fanya tabia ya kukumbuka wema, jipambe na kukumbuka ihsani. Mtu amekufanyia dogo, pia lipe kipaumbele, kama ambavyo dogo katika makosa uliofanyiwa unazidi kuyakumbuka, hivyo hivyo katika madogo tuwe na tabia ya kukumbuka. Kuna mtu akifanyiwa muawana, wema, albir, hata kama ni 500 ataiona ni ndogo, anaidharau, lakini hiyo hiyo kiasi cha 500 kosa lake atalisimulia. Kama ambavyo unakumbuka ubaya, pia ukumbuke na wema, hata kama ni kiasi kidogo. Maashara almuslimin, kwa Allah subhanahu wa ta'ala halifichikani jambo lolote, halifichikani jambo lolote, halifichikani. La mansabun yabqa. Hivi vyeo tunavyojivunia sisi kuwafanyia watu vibaya kwa sababu ya vyeo, daraja, mimi nipo level fulani, unamuudhi mtu kwa sababu ya level yako. Wala rutubun, masala haya, malipo haya, mishahara hii, ukaringa ukajivuna, unamuona mwenzako kama nzi kwa sababu mshahara wako ni mnono, uko tayari kumfanyia chochote kile umfanyie ubaya. Ni vitu vya kupita tu, ni vitu vya muda, utaviacha tu, na watajiriwa wengine, watapewa nafasi wengine, vya muda tu. Fadhikraka bil mahasin, ahsin, fanya wema dumu, kuwasaidia wenzie, kutokuwaumiza, usiwajeruhi. Fadhikraka bil mahasin kafia, yatosha kabisa kuwa baada ya kutoka katika haya maisha ya dunia, watu wakikumbuka, wakikutaja, wanakutaja katika masala mashaallah, watu wanapata huzuni, wamekukosa katika darsa, wamekukosa katika nasaha, wamekukosa katika jamaa, wamekukosa katika harakati za da'wa, wamekukosa katika milango mbalimbali ya kheri.
Kuna watu misiba ikitokea, watu kabla ya kusema inna lillahi wanasema alhamdulillah, kwa sababu wanajeruhi watu sana. Allah atuepushe na sifa hiyo. Tuwe katika orodha, tukiondoka katika hii dunia watu watuombee dua, watu wahuzunike kwa kukosa nguvu ile ya jamaa tuliyokuwa nayo. Watu sema angekuwepo fulani saizi tungekuwa tunanufaika kitu fulani saizi. Huu ndio utajo wa kheri. Maashara almuslimin, usijeruhi moyo wako, usijeruhi moyo wa ndugu yako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma jatahu sahla, yassir lana kulla al-asir. Allahumma inna nas'aluka al-afwa fid din wa dunya wal akhirah. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.